Ushuhuda kwa upendo wako mkuu, pendo lako kuu. Asante kwa neema na rehema zako, umetupa na uhai, utukuzwe Bwana. Asante kwa neema na rehema zako, umetupa na uhai, utukuzwe Bwana. Sifu duniani kwa wokovu ulo mkuu, imba siku zote, mataifa wajue, ndiye Mungu wa ulimwengu, msaada tangu mwanzo, Mungu wa milele. Sifu duniani kwa wokovu ulo mkuu, imba siku zote, mataifa wajue, ndiye Mungu wa ulimwengu, msaada tangu mwanzo, Mungu wa milele. Asante kwa neema na rehema zako, umetupa na uhai, utukuzwe Bwana. Asante kwa neema na rehema zako, umetupa na uhai, utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku ya leo. Tunaanza safari ya kutatua migogoro ya ndoa. Kwa wale ambao walikuwepo jana, tuliangalia baadhi ya mambo na safari yetu sasa imeanza. Fumba macho tuombe. Asante Yesu kwa neema yako, uwe nasi tunapoanza kipindi hiki hadi mwisho. Kwa jina lako tumeomba na kuamini, amen. Siku ya jana kwa wale ambao mlikuwepo, nilianza kuelezea baadhi ya sababu kuu za migogoro katika ndoa. Niwakumbushie chache tu. Ya kwanza tumesema kutokuelewa maumbile ya kitabia. Kutokuelewa maumbile ya kitabia. Dr. Gema aliweka vizuri lugha fulani ambayo nilipenda, haiba. Jinsi mtu alivyoumbwa kitabia ziko tofauti. Mawasiliano mabovu kati ya wenzi, watu wanawasiliana vibaya. Kutofikiwa matarajio kati yenu, Yaani kuna vitu ambavyo mtu alitarajia kwamba mwenzake wakiwa kwenye ndoa atavifikia, lakini hafiki pale ambapo alikuwa ametarajia. Lakini mgawanyo wa majukumu na utawala katika ndoa ni kati ya zile sababu. Mipaka ya watu wa nje katika ndoa, yaani wazazi, marafiki, viongozi, wote kwa ujumla, mgawanyo wa majukumu na utawala. Sasa kumbukeni, nimewaambia hivi, Mungu aliumba kitu kizuri. Ndoa ilikuwa ni nzuri pale Edeni, ilikuwa na mpangilio mzuri kabisa. Kwenye Mwanzo sura ya 2 fungu la 23 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa miili miwili. Watakuwa mwili mmoja. Sasa hiyo hatua ya kuwa mwili mmoja, hiyo ndiyo ambayo ni mchakato. Na wengine huwa wakifika hapo wanashindwa, kwa nini ndoa ilianza Kikristo vizuri, ibada zikafanyika, walijitunza vizuri, lakini kunatokea hali ya migogoro hapo katikati. Ni katika hatua ya kuungana kuwa mwili mmoja, kuna hatua zake ambazo leo nataka uzifuatilie vizuri sana. Hebu kidogo hapa twende vizuri. Wangapi wanapenda kunywa juisi au sharubati? Nyosha mkono, nyosha tu mkono. Nyosha mkono vizuri. Mimi ndio sinyoshi maana sipendi sharubati. Haya, shusha. Kuna juisi za aina nyingi. Kuna mchanganyiko wa juisi. Juisi ya zabibu labda tuseme, au juisi ya parachichi, au juisi ya embe. Kuna hatua hadi kupata juisi. Embe linachukuliwa, linamenywa. Nikuulize swali, kama embe lingekuwa linaweza kuongea, likimenywa linacheka? Naongea na watu wana binadamu. Likimenywa linacheka? Ingekuwa ni maumivu makubwa kabisa. Alafu linakatwa katwa, maumivu mengine, alafu linasagwa. Sikia, unaposikia kwamba Biblia inatumia neno kwamba wanaungana na kuwa mwili mmoja, ni zoezi la kuchanganywa na kuchanganyika hadi mzae kitu kimoja. Si rahisi kama unavyoweza kulizungumza. Hatua ya kwanza, kuachana na baba na mama. Ingekuwa ni embe tunasema hatua ya kwanza kulitoa kwenye mti. Sasa kuna baadhi ya watu katika ndoa zao hajaachana na baba na mama. Jana nimetoa mifano hapa kwamba kuna vitu hawezi kufanya mpaka apige simu nyumbani. Ni mwanaume mzima kabisa, lakini mvulana bado. Na sio kwa wanaume tu, na wanawake wako hivyo hivyo. Kuna mwanamke ambaye hawezi kujadiliana vitu na mumewe hapo ndani mpaka ulize nyumbani kwao. Yaani kila kitu mpaka mama yake baba yake aseme. Ni kama vile nyumba inaongozwa na watu wengine. Kuna mtu mmoja anasema ndoa inaongozwa kwa remote control kutokea kwingine. Ukitaka mgogoro uendelee na msimalize, pawe na watu wengine, wawe ni wazazi wenu, wa pande zozote zile, wanaiongoza ndoa yenu, mtakuwa mmechemsha. Kwa hiyo kuachana na baba na mama maana yake ni kuwapa heshima zao kama wazazi, lakini kutengeneza utawala wenu kama wanandoa. Haleluya. Alafu kuambatana na neno kuambatana, litazame vizuri, usiwe na papara. Liangalie vizuri neno kuambatana na ni neno ambalo ukilitazama kwa haraka unaweza ukasema ha, ni kuambatana tu. Sikiliza, watu wanapokimbia kwenye mbio zozote zile, wakimbiaji wawili, tuchukulie mfano, mmeambiwa katika kukimbia mbio, awamu hii mtakimbia mbio, lakini mnakimbia kwa pea wawili wawili, na masharti yafuatayo: msipokuwa pamoja wawili, akaenda mbele mmoja, mmeshindwa. Na wote ni Watanzania wawili. Kwa hiyo ili muweze kushinda hizi mbio lazima mshinde wangapi? Wawili. Hapa kuna zoezi la kuambatana. Kwa hiyo unapoona wewe umekimbia umemzidi mwenzako, ni aidha mwenzako aongeze mbio akukute, au wewe upunguze mwendo muwe pamoja ili muitwe washindi. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Mnakimbia mbio, lakini masharti ya mbio hizi ni kwamba lazima mkimbie wangapi? Wawili wawili. Na katika kukimbia ili uitwe mshindi, usije ukafika mwenyewe. Lazima muende wangapi? Hapa kuna Watanzania wawili, hapa kuna Waganda wawili, hapa kuna Wakenya wawili.
Jumla tuna watu wangapi hapa? We Mtanzania uko mbele na mwenzako, mmeanza kukimbia. Kwenye kukimbia ukagundua wewe una spidi kubwa kuliko Mtanzania mwenzako, lakini ili ushinde lazima muwe wangapi? Kwa hiyo una kanuni ifuatayo: aidha upunguze mwendo ili akufikie, iko sawa sawa, au yeye aongeze mwendo akufikie, ndipo mwito washinde. Ndivyo ndoa ilivyo. Neno kuambatana ni kuhakikisha mnapelekana, ataambatana. Sasa unakuja kuambatana na mtu ambaye anatokea kwao, ana mila za kwao, ana taratibu za kwao. Kila familia unayoiona hapa ina taratibu za kwake, kila familia. Sasa mnakuja watu wawili wenye tabia tofauti, huyu mwingine ni choleric, huyu mwingine ni sanguine, tuko sawa sawa eh? Huyu mwingine ni phlegmatic, huyu mwingine ni melancholy, wanakuja kuchangamana. Acha habari tu ya hizo haiba kuwa tofauti, lakini familia ni tofauti, ili sasa waweze kuungana pamoja. Sikiliza we ambaye umeolewa juzi, we ambaye umeoa juzi, kuna saa hizi awamu za kwanza ndoa hizi, miezi miwili, mitatu, minne, mitano, mambo yako safi kabisa. Mwaka mmoja ndipo mnaanza kuona tofauti. Sikiliza, kuna kiwango kinafika unasema hivi, niliolewa na mtu sahihi au nimechanganya mafaili? Nisikilize, hujachanganya mafaili, ila mpo kwenye hatua za kuambatana. Hapo kwenye kuambatana hapo kuna tofauti itatokea. Utashangaa ulimwambia chakula saa 7 kiwe sawa sawa kabisa, kwa sababu yeye ni phlegmatic, hana haraka, kinakuja saa 9:30. Hapo ni kwenye zoezi la kuambatana, ili yeye aje muungane kwenye spidi, mshinde pamoja. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Sasa kwa kuwa tupo kwenye kizazi cha vijana wa sasa ambao wao wanataka kila kitu kiwe sawa sawa haraka haraka, yaani hawana muda wa kusubiri. Maana leo tunaishi kwenye kizazi cha faster faster, kila kitu ni haraka haraka. Hata hapa nikasema tu ghafla ghafla hapa, 7 mara 3 jumlisha 4 gawanya kwa 3, mtu anachukua calculator. Hataki kuhangaisha nini? Akili. Kwa hiyo anataka amalize shule leo, apate kazi leo leo, aoe leo leo, na ndoa isiwe na mgogoro. Sikiliza, moja ya migogoro inakusaidia kuambatana na, ndipo unajua aha, hivi kumbe yuko hivi. Kuambatana ni hatua. Haleluya! Ukiona ndoa yoyote ina furaha, hawakudondoshwa kutoka mbinguni na hiyo furaha, waliitengeneza wenyewe. Ukiona vyaelea ujue fani jamani, vimeundwa, watu wanadhamiria. Na kila nikiongea na wanandoa huwa nawaambia hivi, ni lazima ninyi wawili mkubaliane, mseme sasa, haya maisha tunaishi kwenye hii ndoa hayako sawa sawa, tuyatengeneze. Kama kuna ugumu mkubwa ni pale mmoja anadhamiria kutengeneza, mwingine hana mpango. Hapo kimeumana mpaka ushuke muujiza mwingine wa ziada. Lakini ikatokea wote wamesema tutengeneze, na mnakaa vizuri, mnatengeneza mpaka tufike mwisho wa mikutano hii. Tutakufundisha namna ya kukaa vikao, namna ya kusikilizana. Maana mgogoro wa wanandoa walio wengi wakati wa kujadiliana changamoto, kila mmoja anajiona yuko sahihi, wakati kiukweli kabisa, tuacheni unafiki. Wanandoa mlioko hapa hakuna mkamilifu. Yaani kila mmoja hapa lazima kwenye kuambatana ukubali mwenzako kama amezidi, mwambie nishike mkono tuende pamoja. Mungu atusaidie sana. Wanakuwa mwili mmoja, na wengi sana katika uzee wao ndipo wanafikia hii level, wengi sana. Japo kuna wengine ambao wanawahi, na wazee waliofika hii level, ninyi ambao mna wazazi ambao wamekuwa watu wazima, mnaelewa hili. Mara nyingi mmoja akifa, unashangaa mwingine anafuata. Hakai muda mrefu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wamefika kiwango ambacho wamepatana, wamekuwa mwili mmoja. Ila ikatokea bahati mbaya walikuwa na migogoro mpaka uzeeni, na watoto wakawa sasa wameelemea upande mmoja. Ndipo unasikia watoto wana kazi na wazee wamezeeka wako pale, simu tu inapigwa, mwambie mama aje huko apumzike, baba unaachwa mwenyewe. Na sababu kubwa wa baba mlioko hapa niwaambie, ni kwa sababu muda mwingi wa mama wako na watoto.
Unatoa hela wewe kabisa, lakini kakienda shule ile hela uliyotoa wewe hiyo hiyo. Mama anamuita mtoto wake, anambia, mwanangu, hali ni ngumu, ila katika hela ya matumizi nimebana, nakupa buku 5 hizi mwanangu, nenda nazo. Kumbe zile buku 5 zimetokea kwako. Kwa hiyo wababa muwe na muda na watoto. Haleluya. Wanakuwa mwili mmoja. Sikia, ili mambo yaende sawa, lazima kila mtu afuate maelekezo. Hao wote wawili, kila mtu lazima afuate maelekezo. Maelekezo tunatoa wapi? Maelekezo tunatoa kwa Mungu. Msione kwa nini nakazia sana habari ya maelekezo kwa Mungu, ni kwa sababu zifuatazo. Siku hizi kuna bush lawyer. Umenisikia nimesemaje hapo? Yaani kuna wataalamu wanajua sheria, hajasoma hata certificate ya sheria. Ila ukutana naye anakuambia ukifika mahakamani jibu hivi, ukifika hapa jibu hivi. Jibu. Yaani kuna madaktari pori wako mtaani, anajua dawa, unafikiri amesoma. Unaona nikwambia dawa hii hapa, dawa hii hapa. Hivyo hivyo kuna madaktari wa ndoa fake nao wako. Kuna magrupu ya WhatsApp yako huko, watu wanafundishana vitu vya ajabu. Kuna madokta wa ndoa anakuambia akikuzingua na we mzingue. Sasa unashangaa mbona huyu mtu kabadilika? Kuna dokta wake huko wa ndoa ashamwambia kwamba ukimzingua na anafanya nini? Kuna magrupu huko ya mangariba. Ndio maana nilionya nikasema unapeleka ndoa yako wapi? Huko nakopeleka huko. Hao wataalamu wako ni wataalamu wa aina gani hao? Kuna washauri nasaha wa kujitolea wako sio kwa mama tu, mpaka wanaume. Unaenda unamsimulia mwanaume mwenzako, bwana mimi mke wangu ananizingua bwana. Ehe, imekuwa kwaje? Unamsimulia mzee anakuambia acha ujinga, piga makofi. Twanga. Mwanamke anakuzingua mara mbili mbili alafu hau tuje tukusaidie. Anasema aisee, kumbe ni dawa hii. Unavumilia siku ya kwanza ile unataka kumpiga tu. Pastor ndio siku kashikwa na Roho Mtakatifu. Siku ile fika kanisani tu pastor anasoma fungu. Ampigae mkewe hujipiga mwenyewe. Unasema basi naacha. Ukirudi tena unaambiwa achana naye. Mama naye anakwenda kumsimulia rafiki yake, bwana mume wangu hivi na hivi na hivi amenichanganya. Sema dawa ndogo. Kuna kadawa yako ukiweka anakaa ndani. Mmoja akashawishiwa hivyo, mwanamama akapewa kale kadawa, akakaweka kwenye chakula, akampa mume wake akala. Na dawa ilifanya kazi vizuri sana. Akakaa ndani. Kazini haendi. Baba fulani, uende kazi? Sema hapana, mke wangu, naona tukae tu hapa, kwa kweli siwezi kukuacha mwenyewe. Sasa imekuwa kuaje? Akarudi kwa yule, sema vipi? Sema nilikuambia ile dawa, anakaa wapi? Ndani. Sasa mbona hata kazini haendi, hatupati chochote? Sema ulichemsha. Ilitakiwa wakati unaweka unaitamkia. Unapeleka wapi ndoa yako? Kila mtu afuate maelekezo. Haleluya. Kuanzia kesho tutaangalia maelekezo ya mwanamume kutoka kwa Mungu na maelekezo ya mwanamke kutoka kwa Mungu. Wote wana maelekezo yao. Wakizingatia maelekezo wanafanikiwa. Hata biashara za leo, kila ukifanya biashara unaambiwa vigezo na masharti kuzingatiwa. Na katika ndoa vigezo na masharti kuzingatiwa. Bwana awabariki sana.